Yesu asifiwe. Hujaokoka. Ukiokoka wakikusema, sikiliza, mateso ya mwenye haki ni mengi. Kasome kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 19, imeandikwa mateso ya mwenye haki ni mengi, Bwana humponya na yoyote. Ukiona unapita kwenye mateso, sio Yesu amekaa mbali, yuko hapo karibu, anakuongezea imani. Kila anayepita kwenye jaribu kubwa, kiwango chake cha imani kinaongezeka. Kila anayepita kwenye pito kubwa, kiwango chake cha imani kinaongezeka. Kila anayepita kukataliwa, kiwango chako cha Yesu kuwa karibu na wewe kinaongezeka. Haleluya, haleluya. Wakikukataa, Yesu hajakukataa. Wewe cha muhimu kubali moyoni mwako, achilia. Kama una mtu una kisa naye. Hata Biblia imesema kwenye ile kitabu cha Injili ya Mathayo tuliyosoma, sadaka usilete. Watu wangapi wanaleta sadaka lakini wana kisa? Wangapi wanaleta sadaka lakini huku wamefutuka. Hujaenda kwenye makanisa ya kusimama mlangoni na kusalimiana. Hujaenda kanisa lenu la hema ni kubwa, kwa hiyo tukianza kukaa foleni hapa tutachelewa. Kwa hiyo ndio maana tunatoka, kila mtu anachapia upande wake. Hapo hapo ndio kuna wabaya wenye hila, wenye kiburi, wenye kisa, hapo hapo. Lakini ukienda kwenye makanisa madogo yenye watu 15, kwa hiyo mchungaji akitoka hapo, mwinjilisti anasimama mlangoni, unampa mkono. Mwingine anasema anatafutia dirisha la kutokea, sababu simpi mkono. Kwa nini? Amenikwaza. Akikukwaza hajakukwaza wewe. Je, Yesu aliye ndani yako? Je, Yesu aliye ndani yako? Sawa, amekukwaza, lakini thamani ya Yesu ni kubwa kiasi gani? Thamani ya Yesu ni kubwa kiasi gani? Thamani ya wokovu ni kubwa kiasi gani? Wewe unahangaikia kukwazwa wakati unajua Yesu alikwazwa na kukwazika, alikwazwa na kukwazwa na kukwazwa. Yesu alidharauliwa, lakini hajaacha kupita msalabani. Ameumizwa sana, amegongolewa misumari, bado akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Hawajui wakati wamepiga msumari. Yesu, wewe ni mwanaume, tusaidie tu. Wewe upige msumari alafu hawajui watendalo. Eti hawajui watendalo. Mwangalie jirani yako, eti hawajui. Eti hawajui. Sasa wewe umemfikia Yesu. Eti nani amemfikia Yesu? Nani amemfikia Yesu? Ninakushauri neno moja. Kama hutasamehe. Tulienda mahali pengine tukakuta ndoa moja ina shida kuliko matatizo. Unajua kuna shida kuliko matatizo. Baba anasema mimi simsamehi bwana, amekuwa mrudia rudia makosa sana. Mama naye anasema hata mimi simsamehi, kwani yeye anafikiria tu ana mambo yangu, hata mimi na mambo yake. Wewe. Magonjwa yakaingia nyumbani, yakaanza kushambulia vitu, yakaisha vyote. Wanaangaliana tu, huyu akiingia mlango huu, huyu anatokea mlango huu. Hamna shida. Shetani akasema mmenifungulia uwepo. Najua unaweza kumfungulia shetani uwepo wewe mwenyewe. Kwa hiyo shetani akaingia kwenye ile familia, akafuta mifugo yote. Alafu siku moja kwa neema ya Mungu nasibu wanaita. Wakatutafuta mahali tulipokuwa. Yule dada akaja akatufuata yule mama, akasema kwa kweli nahitaji kuombewa. Nikamwambia una shida gani? Nilipomwangalia tu nikamwambia hebu niambie mahusiano yako na mume wako. Nikaona machozi yakishuka. Niliposema tu okay, sindano imepata mahali pake. Niambie mahusiano yako na mume wako. Akasema kwa kweli yani yule yani kama ingewezekana arudi kwenye tumbo la mama yake na mimi nirudi kwenye tumbo la mama yangu. Hebu sikiliza haya majibu. Haya ni majibu. Angalia jirani yako, mwambie haya ni majibu. Arudi kwenye tumbo la mama yake na mimi nirudi kwenye tumbo la mama yangu. Nikamwambia sasa unataka msaada wa Yesu. Msaada wa Yesu utaupata wapi? Hakuna msaada wa Yesu. Msamaha ndio tumepewa, ni sheria. Sikiliza, amesema hivi, amri mpya nawapa, mpate kupendana. Watu wanaishi ndani ya kanisa hawapendani. Unakuja tu nafikiri unakuja kusali, wala huji kusali, kwa sababu sala tu sio sadaka. Sala ni mahusiano na Mungu na mtu. Sala sio tu kuja uonekane na mchungaji ili uzikwe. Hapana, usije kanisani kama shida yako ni kuzikwa. Sikiliza, mauti ya mwenye haki ina thamani mbele za Bwana. Kama una uhusiano mzuri na Mungu, kamuulize Musa kaburi lake.
Narudia, samehe. Narudia, samehe. Kuna mtu ni mgonjwa lakini haponi kwa sababu hakuna mlango wa kuingia kwa Yesu ndani yake, sababu hasamehi. Namaliza. Sadaka zako zote mlizozitoa tangu siku umeweka kisasi hazijapokelewa mbinguni. Angalia jirani yako, mwambie sasa, kama hazijapokelewa, mbona watu wameshapokea? Wamepokea, tumejenga